Mzaramo amekuwa kama ananongwa hivi Gangana, amekuwa kuna watu, baadhi ya watu wanawachana moja kwa moja na amekuwa hakuzingui.
Yes.
Ananizingua. Wananizingua sana.
Simu nyingi nini, vitisho vya kutosha.
Mfano Hamo kani block juzi.
Harmonize.
Harmonize ameni block last week. Na niligundua ameni unblock baada ya kugundua ameja comment kwenye page yangu. Sasa chizi ameisha. Sikilo safi na mimi nilikula block moja nzito ya Hamo.
Bwana.
Hamo alishapiga hadi simu.
Hey.
Ya simu nikayakoga kutosha.
Kakutukana yani.
Mitusi ya maana kabisa. Alhamdulillah, nilienjoy.
Shukuru Mungu.
Eti nilienjoy.
Ngoja nikwambie kitu. Mi Hamo alini block mwaka jana Februari. Na yes, simu yake alinipigia mimi kunitukana, lakini huwezi kuamini mimi nilienjoy. You know why? Nilienjoy kwamba kwa hiyo Hamo kumbe kaiona. Unaelewa?
Imemfikia.
Imemfikia. Na kwa mwaka jana nilikuwa bado sikuwa mkubwa hivyo yani. So kwangu mimi nilichukulia very positive kama msanii mkubwa, kama unajua Harmonize akikupuuza ndio unaumia. Ukiona amereact maana yake tayari na wewe kumbe mkubwa.
Ndio maana watu wanachokoloa sana watu.
Sio, umeelewa eh? Kwa maana yake wewe mkubwa. Diamond yeye alipiga simu kwenye uongozi wangu mimi. Hakunipiga mimi personal. Piga simu kwenye uongozi wangu akatoa onyo lake kwa mabosi zangu.
Ambie dogo
Yaani Diamond alichofanya, siongei na mbwa.
na mwenye
No, alidili
Ameongea na mwenye mbwa.
mfugaji.
na mfugaji.
Ndio.
Ila sasa by the way mimi na mabosi ambao waelewa nilionyesha kwamba je, nimemtukana. Mimi unajua kwenye kwamba kitu kisha kwa public figure. Mimi hapa brother, ukienda kwa dada yetu wa Marekani natukanika sana. Unaelewa?
Ndio.
Issue yangu na Lulu Diva, yani nilikuwa wazi everybody. Huwezi kujua mimi niathiri vipi familia yangu. Mimi niathiri vipi nyumbani, mimi na mke na watoto, unaelewa?
Bwana, sasa pale hebu kwako kwenye Lulu Diva mpaka tuliletewa na picha bwana. Tukasema sasa Lulu Diva fikiri tumalizie hapa hapa. Lulu Diva alizwa na mpenzi wake Kani wa Clouds TV.
Tumalizane na
Sasa sisi tukajua mmeoana bwana.
Unajua sipendagi sana kumuongelea Lulu, lakini Lulu ana mahusiano yake yana furaha sana.
Kwa hiyo nyinyi hamkuwepo kwa mapenzi kabisa.
Mimi Lulu hakuwa kwangu.
Hata hujawahi hata kumbusu.
Mimi pia sijakuwa kwake.
Hata kumbusu.
Sababu kitu kingine.
Kwa hiyo ulimkumbatia.
Ingawa sijawahi pia.
Ilikuwaje? Yani mpaka watu wamewaweka kwamba okay, sio huyu, sio kwa Lulu.
Mlikuwa karibu sana eh?
Kama Lulu ana rafiki wa kiume anayempenda sana, hakuna anayenifikia.
Kwa nyinyi ni marafiki.
Na kama mimi na rafiki wa kike ambaye nampenda sana, hakuna anayenifikia Lulu.
Mshai kwenda kila mtu nyumbani kwa mwenzake kwa kifupi.
Sana mbona? Washikaji sana.
Mke wako anamjua Lulu kama wewe ni rafiki yake?
Vibaya mno. Vibaya mno. Na ndio maana hajawahi kuniletea athari ya Lulu Diva nyumbani kwangu. Kwa sababu mke wangu anajua mimi na Lulu Diva ni washikaji, ni wana.
Yaani lile shairi ulomwimbia pale live Lulu lile. Pale alipokuja kutoka mwimbia.
Ngoja nikwambie, Clouds ni wabunifu.
Alafu mke wako hujawahi kumwimbia live kama vile.
Mke wangu mimi naliaga, nasema mimi nagalauka. Nagana vipi?
Umzalamo eti nagalauka.
Chozi hili kaka nimefiwa na mke. Hapo nabembeleza kaka, naomba unyumba tu. Vipi ndugu yangu?
Tuendelee.
Kwa hiyo Lulu ni mshikaji wangu sana na Lulu amenipa deals nyingi sana za hela. Yaani sijai kuiongea popote. Mimi nina michongo kibao ya hela nafanya. Lulu Diva ndo kanipa mimi. Na nimeingiza hela nyingi. Brother, mi gari yangu ya kwanza nimeinunua kwa hela ambayo mchongo alinipa Lulu Diva. Trust me nakwambia.
Safi sana. Safi sana.
Kwa hiyo ni mshikaji, yani ni mwana ambaye siwezi kumdisrespect popote. Na ndio maana vita yote ya Lulu Diva nitapigana. Kwa sababu ni mshikaji, alafu huwezi kuamini ni mshikaji ambaye alinipokea ghafla kuliko star yoyote. Mimi star wa kwanza kunipost kwenye page yake alikuwa ni Lulu Diva.
Okay.
Nakwambia. Na mimi nimekuwa mshikaji na Wema kwa sababu ya Lulu Diva. Kwa hiyo utakuta mastaa wengi nimekuwa nao karibu kwa sababu ya Lulu Diva.
Lulu Diva.
Kwa hiyo ni mtu ambaye kanifungulia dunia. And ukiuliza
Na Lulu alipenda nini? Alipenda sauti, alipenda nini kutoka kwako?
Lulu kwenye kipindi, kuna muda alikuwa anapita kipindi kigumu sana, afu dunia yote ilimtenga. Mimi nilikuwepo pale kwa ajili yake. Kwa hiyo
Ubraza na maneno eti dunia yote limtenga, yani akabaki yeye tu mwamba yani.
Yote limtenga. Afu yeye
nilikuwepo peke yangu kwa ajili yake. Kwa hiyo hiyo ilifanya
sound hizo. Hizo ndo sound. Unafikiri mtoto ataondoka? Au mtoto atakukataa, unamwambia dunia nzima najua iko na wewe. Mimi pekee nitakuwa na wewe.
Peke yake.
Kama ndo msalaba wewe ndo unaubeba.
Mzaramo katulia. Kama yes, sasa yeye ndo kaubeba ule msalaba wa Kajala kule ndo kabeba Kani.
Unaubeba msalaba. Wewe kaubeba. Japo nani ama alishindwa pia.
Alishindwa.
Kauchukua mwingine sio. Hivi na hii ngoma ya Zoba pia ameimbiwa yeye sio?
Na Revoice, ngoja nikwambie kitu.
Mimi nishaongea mara kibao na Lulu jana usiku nitaongea. Jana. Nikamwambia we boy, mbona sielewi? Yaani hiki ambacho nakiona. Lulu meje, okay, kwa ushikaji wetu ambao tunao hajawahi kunificha mahusiano yake. Na hata kama kuna sehemu labda ana mahusiano alafu anazingua.
Okay.
Sasa naambia kani wewe niseme, lakini fresh pale mimi stoki. Unajua hii yani
Kumbe na yeye ni king'ang'a.
Tupige chini hizo story. Tupate kitu kingine kidogo Kani.